Ya Stand United huko Mbeya, timu ya Prisons ambayo msimu uliopita nayo imenusurika kushuka ligi kuu imemchukua aliyekuwa kocha msaidizi wa Taifa Stars Salum Mayanga kuchukua mikoba ya kocha Mbwana Makata ambaye ameachana nayo katika kipindi hiki. Kocha Salum Mayanga na kipa wa timu hiyo Mohamed Ali Yusuf wanazungumzia maandalizi ya ligi kuu msimu unaofuata.
Timu ya Prison bado iko kwenye mchakato wa usajili na mazoezi inayoyafanya ni kwa ajili ya kuangalia vijana wanaokuja kwa maana ya kuongeza nguvu kwenye timu ya ambayo mwaka jana ilimaliza ligi. Kwa hiyo zoezi halisi linaloendelea kwa wakati huu ni la kuendelea kukamilisha usajili kabla kuanza kwa ligi kuu ya msimu huu.
Kikosi cha mpaka sasa hivi ni kipo kizuri sana. Tunashukuru tu, tunapata maelekezo mazuri kutoka kwa mwalimu. Tunajitahidi, tunafanya mazoezi kwa jitihada zote ili tumuombe Mungu katika timu yetu iweze kufika nafasi nzuri kidogo zilizo juu.
Kutokana na ripoti nilizozisoma, nilizozikuta na baada ya kufika kufanya mazoezi ya muda mfupi na vijana niliowakuta ambao walicheza kwenye msimu uliopita, mapungufu makubwa ilikuwa kwenye eneo la kiungo na eneo la umaliziaji, na ndilo eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa wakati huu. Tunahitaji muda tufanye mazoezi, tuijenge timu na kuona icheze kwenye kiwango kizuri na kumaliza kwenye nafasi zilizo nzuri tofauti na msimu uliopita. Ndio mipango yetu kwa msimu huu. Asante sana.
Tatizo lilikuwa sana hususan kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu mpira kwa tunacheza sana, lakini tatizo kubwa sana kwa linalotukosti kwenye timu ni kwa umaliziaji. Hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa sana.